Tumewakuta Waislamu, mimi kuwakuta kwa macho yangu Waislamu wanakula nyama ya nguruwe Kilwa huko.
Okay.
Kwa kina Kingunge kwa Bali Mwilu kule. Tulienda kule.
Ndio.
Unaona? Wanakula nyama ya nguruwe, sio kuhadisiwa, mimi nimeona kwa macho. Tumeambiwa, tumekataa, tukaenda kuthibitisha. Lakini bado mimi nimemwachia swali. Aya gani Ibrahimu alikuwa dini yake ni Mkristo?
Kristo.
Na Yesu alikuwa dini gani ili asiwe Muislamu? Ukienda aya 73 nasema, na kwa hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu, yani ile Trinity.
Ndio.
Ukafiri wao ndio ulianzia hapo mpaka leo.
Ukafiri tukisema ulianzia hapo itakuwa sio sawa, kwa sababu tukiangalia yale maisha ya Yesu alivyokuwa anaishi yeye, maanake kulikuwa kuna makafiri ambao wao walikuwa hawamwiti hata yeye Mungu, walikuwa wanamkataa yeye, wala wanakataa mafundisho yake, wala hawamwiti yeye ni Mungu. Lakini tukisema waliomuita Yesu Mungu kwamba ndio ukafiri wameanzisha hapo, tutakuwa tumewakosea wale wengine.
Sikusudii baba, umenielewa tofauti. Kwamba ili kundi iliyokufuru ambao likakengeuka lilianzia hapo kumpinga Yesu, wakamwabudia yeye mwenyewe kuwa ni Mungu wao. Sasa ndio wakawa wameanzisha ukafiri, sio kwamba ndio makafiri wa kwanza.
Walimpinga wakamwabudu.
Yani waligeuka kuanzisha itikadi.
Okay.
Unaona, alipoanzisha hiyo itikadi sasa, hii labda nikuthibitishie kwa mujibu wa kitabu cha, alafu tutarudi hapo. Kitabu cha Aswadiku Liambie Mkweli Mwaminifu.
Mkweli mwaminifu.
Ndacha anacho hiki. Tunasoma ukurasa wa 270.
Ndio.
Ehe, na maana nataka na watazamaji wa pia wajue tunasoma wapi.
Ndio.
Tusije tukaonekana wajanja wajanja fulani. Inasema, na baada ya Mwenyezi Mungu kumnyanyua Nabii Isa alayhi salam kumpeleka mbinguni, yaani baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam huko nyuma, nyuma yake pakatokea ikhtilafu kubwa sana. Wakakhtalifiana watu kwa mzozo mkubwa ukapita baina yao na wakafarikiana, na wanasema wakagawanyika makundi manne.
Ndio.
Mnaona makundi manne na kuzua dini ya uongo ya Ukristo, dini za uongo za Ukristo. Kuzuka kwa dini ya Kristo baada ya kuondoka Nabii Isa. Hebu naomba nisaidie maandishi madogo mpaka nitumie miwani hapa. Anzia hapa.
Okay. Kuzuka kwa dini ya Kikristo baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam, na kama nilivyotaja ya kwamba pakatokea mzozo na kupotoka watu, mzozo ulipozidi, na kama ilivyosema hadithi ya Mtume kwa njia ya Ibn Abbas ya kwamba wakachagua baina ya wanavyuoni wakuu wanne, wakafanya mkutano wao hapo, wakakaa kitako kujiundia dini zao zisizokuwa za kweli, na katika hao wakuu wanne waliokaa kitako kufanya mkutano huo, makundi matatu ndiyo yaliyopotoka na kukufuru kwa kuzua itikadi mbaya kabisa, na kundi moja ndilo lililoongoka kushika dini ya Nabii Isa, ambayo ndiyo dini ya mitume wote, nayo ni dini ya Kiislamu iliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu tangu Adamu mpaka Muhammad.
Unaona maneno hayo. Kwa hiyo dini kuanzia Adam mpaka Muhammad ni Uislamu.
Okay.
Kwa hiyo walipokuja kukengeuka, walivyoweka itikadi, sasa ndio wakabadilika.
Okay.
Kwa hiyo hoja ya msingi kwamba Mwenyezi Mungu ana dini ngapi? Mwenyezi Mungu ana dini moja tu.
Okay.
Mimi nadhani ndio hoja ilikuja hivyo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba bado majibu yako vile vile kwamba Mwenyezi Mungu anayo dini moja. Sasa Ndacha kuna kitabu alikitumia. Mimi nataka kwanza yani
Mwalimu, kabla hatujafika huko, swali langu lilikuwa ni kwamba kama mnakata, yani kama nyinyi mnabisha kwamba Mtume Muhammad sio mtume, basi waulizeni watu wa kitabu.
naam.
Maanake watu wa kitabu kwa ndio maana nikasema tangu mwanzo watu wa kitabu tunajuaga ni Wakristo, wewe leo unaniambia ni Waislamu. Akasema kama wanabisha, wao si walikuwa wanabisha kwamba wewe sio mtume. Kama mnabisha basi waulizeni watu wa kitabu.
Yani sijaelewa hoja yako hapo, umekusudia nini kwenye haya?
Hoja yangu ni kwamba watu wa kitabu sinaona ni kama ni Wakristo, kwa sababu kama waliambiwa wale waliokuwa wanapewa Uislamu walikuwa wanakataa, wakaambiwa kama wanakataa, wanaona kama wana wasiwasi, wana mashaka, wawaulize watu wa kitabu.
Yani mimi sijakataa kwamba watu,
Na hao watu walivyokuwa, ina kitu kingine ninachoongezea ni kwamba hao watu walikuwa wametumwa Mtume Muhammad sio watu wa kitabu.
yani Makureshi hawakuwa watu wa kitabu.
Ndio.
Kwa sababu baada ya kupita miaka mingi sana ni kwamba Waarabu pale, ukisoma kitabu cha Arahiku al-Maktum, na kwa bahati mbaya sikuja nacho kwa sababu sikutegemea hilo swali, lakini ni kwamba historia inaonyesha kwamba kwa sababu Ibrahimu amekaa Maka, Ibrahimu ameishi pale, na labda tusome aya maana sije kuonekana maneno yangu.
Ndio. Okay.
225 225.
Ndio.
Mnaona anasema, na aliposema Ibrahimu, ewe Mola wangu mlezi, ufanye Huu, yani mji huu uwe ni mji wa amani na uwaruzuku watu wake matunda na wanaoamini Mwenyezi Mungu siku ya mwisho.
Ndio.
Akasema, na mwenye kukufuru pia anasema mwenye kukufuru atamstarehesha kidogo, kisha atamsukumiza kwenye adhabu ya moto. Kwa hiyo hapa Ibrahimu anakusudiwa na alikuwa anaomba dua kuombea mji wa Maka.
Sawa.
Sasa ukienda aya ya 129, unaona anasema, ewe Mola mlezi, waletee tokana na wao, awasomee aya zako, awafundishe kitabu na hikima na watakase.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikima. Kwa hiyo hapa Ibrahimu ndo alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba watu wa Maka waletewe mtume.
Ndio.
Kwa hiyo imepita muda mrefu sana mpaka dua hii Mungu alipokuja kuijibu kumleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ibrahimu ndio aliyazungumza. Kwa hiyo ukienda aya 30 nasema, ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa ni anayeitia nafsi yake katika upumbavu. Unaona? Ambao anasema katika upumbavu. Na kwa yakini sisi tulimteua yeye katika dunia, na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ndio.
Kwa hiyo hapa aliyokusudiwa ni Ibrahimu, na Mola wake mlezi alipomwambia silimu, yani nyenyekea, alinena akasema, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote, ambao ukienda kwenye tafsiri nasema aslamtu li rabbil alamina, kwamba nimekuwa Muislamu, yani mnyenyekevu kwa Mola wa walimwengu wote. Na Uislamu ni mila ya Ibrahimu.
Okay.
Kwa hiyo Uislamu ulikuwa tangu huko nyuma.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana Ibrahimu alipita Maka na Ismaili alipita Maka, kwa sababu hapo ukianzia nyuma mpaka walivyojenga ukuta wa Kaaba pale. Kwa hiyo ni Ibrahimu na Ismaili na baba yake.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo hakuja nabii yoyote, kwa sababu mitume wengi walikuwa kutumwa kwa wana wa Israeli. Mitume wengi wamepita huko. Kwa hiyo hapa palikaa muda mrefu. Kwa hiyo Waarabu pale hawakuwa na mwongozo wote. Sasa alipokuletwa Nabii Muhammad kwa dua ya Ibrahimu, ndio sasa hao Mtume swalla salama alipowaletea hoja wakawa wanapinga. Ndio Mungu anawaambia hawa hatujai kuletea kitabu wala muonyaji. Maana pamepita miaka mingi. Kwa vipi wanakupinga wewe hali ya kuwa hakuna, yani hakuna kitu ambacho wanapitia kwamba kwa mujibu wa maandiko tunajua hivi hawa hawakuwa na kitabu, ndio maana walikuwa wanaitwa hao ndio walikuwa wanaitwa washirikina.
Okay.
Washirikina kwa maana hawana kitabu.
Ndio.
Ndio walikuwa wanakusudiwa hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo lakini Ibrahimu alishafika eneo hilo.
Sawa.
Naam.
Swali langu sio hapo. Swali langu ni pale ambapo anasema kama wana, yani si kuna watu pale wanaona bwana huyu mtume sio mtume Muhammad. Ndo anasema sema kama wana mashaka wawaulize watu wa kitabu.
Sawa, ila sio kwenye aya aliyoitumia nani. Kwa sio aya ile.
Ndio, sio haya ninachozungumza tu hapa ni katika kuthibitisha kwamba
Swala la kuulizwa wanaosoma wenye kumbukumbu ya vitabu. Hiyo swala lipo, na ndio maana hoja ilivyokuja tena katika swali lake nataka nijibie humo sasa kwamba Waraka bin Naufal dini gani?
ndio.
Nilishamjibu ni Mkristo, kwa sababu Waraka bin Naufal alikuwa ni mpagani.
Okay.
Unaona, hakuingia kwenye dini yote, alikuwa ni mpagani kwanza. Alikuwa haamini chochote.
Ndio.
Baada ya hapo ikabidi akafanyaje?
Ndio.
Akaingia katika Ukristo.
Ndio.
Unaona, akawa amesoma na alikuwa anajua Kiebrania, na hata kwa mujibu wa hadithi, na hata ile hadithi katika ukurasa aliyoutoa yeye ndio inaelezea hiyo historia hivyo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo Waraka bin Naufal alikuwa ni Mkristo, maana yake alikuwa ni kafiri, hajawa Muislamu bado. Sasa ile hoja ilivyokuja kabla, Waraka bin Naufal alikuwa ni Mkristo kabla ya Uislamu. Sasa kabla wapi? Kabla ya pale kwa Mtume, yeye alimtoa kwenye Ukristo.
Sawa, sawa, sawa mwalimu, huko tunakuja.
Naam.
Mimi ninachozungumza ni hivi. Nafikiri ni huko nimeangalia huko ni 94 97.
1094.
10 94.
Tuisome sasa 1094.
Ndio.
94 nasema hivi, bismillahirrahmanirrahim. Na ikiwa unayo shaka katika tulio kuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako, kwa yakini imekwisha kujia haki kutoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wenye shaka. Kwa kwanza hii aya imemaliza kwamba Mtume sawa sawa tayari ashajiwa na haki, kwa hiyo asiwe na shaka yoyote.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu ashampa wahi, kila kitu amemfahamisha. Kwa hiyo asiwe na shaka yoyote.
Okay.
Sasa angalia sasa unachokitumia.
Ndio.
Tafsiri ambayo kwenye hiyo huwa ni tafsiri ya Sheikh Abdallah Farsi ambaye ndo aliweka.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Lakini tafsiri hii ya Baruani haya maelezo hayapo.
Okay.
Sawa eh? Wakati huo huo mfano Ndacha au na walimu wengine wa Kikristo Wanaitumia tafsiri ya Farisi wakiona kuna sehemu wanaweza wakajificha.
Ndio.
Kuna sehemu ikiwabana wanakimbilia hii huku.
Okay.
Sasa kwa hoja hiyo wakileta kwenye tafsiri hawezi kuipata.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tafsiri inawakataa. Kwa hiyo ina maana, na ndio maana ukiangalia hata Ndacha akikuonyesha kitabu hivi utakuta kaweka wino.
Okay.
Maana yake kwenye kitabu anaweza kanunua kitabu kizima lakini amefuata vitu viwili tu ndio anaviwekea alama, huko kwingine asome. Sasa ukienda kwa mfumo kuna sehemu unaweza ukaenda ukakwama. Na ndio maana hoja hii ukitaka kuiweka hapo haingii.
Okay. Okay.
Lakini hoja kwamba kuhusu kuuliza ipo, kuuliza kwamba kuuliza watu wa zamani, lakini kwamba mtume ameshathibitishiwa kwamba tayari ushapewa mwongozo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ina maana kila kitu wanakijua. Na ndio maana hata baadhi ya hoja Mayahudi walikuwa wakizificha.
Ndio.
Kwa mfano hata hivyo kuja ile adhabu ya rajimu kwamba walipoletwa haya Mayahudi, kuna mwanamke aliletwa kwamba amezini.
Okay. Ndio.
Mtume swalla salam akawaambia kwenye Taurati mliandikiwa nini?
Okay.
Unaona, wakazua maneno ya uongo. Mtume akaamrishwa kwamba walete hiyo Taurati isomwe hapa. Yule msomaji akaficha ile sehemu. Ndio Abdullah bin Salamu ambaye alikuwa ni Myahudi alisilimu, akamwambia wewe toa mkono, unaficha hapo wakati andiko lipo. Ndio ikaonyeshwa ile adhabu. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa kuna hoja wanazileta, lakini ukweli wanaoficha, lakini mengi sana wanayajua.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hebu tuende na hoja za Ndacha, tusije tukamwacha mbali.
Sawa. Hoja za Ndacha na kwa kusementi tu huko tulikotoka nataka tu tumalizie. Nakumbuka tayari tumeshatumia kitabu chenyewe hicho. Kile cha Kiingereza ambacho yeye alisema hicho kimetafsiri kwamba all people of the scriptures, Christians na hawa Wayahudi.
Ndio.
Sasa anachosema yeye kwamba kama hiyo Qur'ani sasa vitabu vyenu ndio vyenyewe ndio vinaonyesha kwamba watu wa scriptures ni Wakristo. Allah ana dini ngapi?
Hawa na dini moja tu, majibu mbona yashakuja kule?
Sasa haya, hicho kitabu kama hivyo anasema ni kitabu chenu, lakini kimesema watu wa kitabu ni Wakristo.
Hatujakataa kwamba watu wa kitabu wa Kristo hawamo, lakini ni kwamba katika hao watu wa kitabu maana yake kuna watu walikengeuka, wengine wakabaki kwenye Uislamu, wengine wakaanzisha itikadi.
Ndio.
Na haya tumesoma, nakumbusha, tumesoma sura ya 3 aya 52, tumesoma sura ya 61 aya ya 14 kwamba kuna makundi mawili, taifa moja la Israeli likakubali, taifa moja likafanyaje?
Okay. Ndio. Ndio.
Likakataa. Kwa hiyo ni hao hao ahlul kitabu, maana watu ambao walikuwa wanasoma kitabu kabla ya Muhammad kuja. Na ndio maana
Kwamba kuna Waisraeli walioupokea Uislamu.
acha Waisraeli, kwa Musa si Mwisraeli, na tumesoma 42:13 kwamba tumekuhusia sheria dini ile ile.
Ndio. Ndio.
Unaona, tuliomuhusia Nuhu, Ibrahimu, Musa na Isa. Kwa hiyo hoja iko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hao wote walikuwa ni Waislamu, na ndio maana hapa tumesoma tumeambiwa tangu Adam.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho Uislamu ulianzia zamani, baadaye watu ndio walikengeuka hapa katikati.
Okay.
Lakini Uislamu ndio ulianza. Ukristo hata wenyewe, hata sasa hivi mfano nikimuuliza Ndacha, aya gani Ibrahimu alikuwa Mkristo?
Ndio.
Mfano 3:67. Yaani nitolee kwenye aya kabisa. Utaona atakavyohangaika.
Atasema walibatizwa na wingi.
Unaona, anasema hivi, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Tuanze 65.
Ndio.
Unasema, enyi watu wa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili viliteremshwa ila baada yake, basi hamzingatii?
Ndio.
Kwa hiyo
Mwalimu, hapo tayari tena wanatufunga kwamba enyi watu wa kitabu mbona mnabishana? Kwa hiyo kumbe watu wa kitabu walikuwa wanabisha. Lakini tunasema watu wa kitabu ni Waislamu.
Nasemaje? Watu wa kitabu tumeona wapo waliobaki kwenye Uislamu na wapo ni makundi mawili tayari nishatenganisha.
Kubali. Okay.
Lakini sasa hawa wanakusudia wale wenye kupinga ambao wanajua ukweli.
Okay.
Anasema ndio maana Mwenyezi Mungu anaoingizia hoja kwamba enyi watu wa kitabu, mbona anasema mbona mnabishana juu ya Ibrahimu hali ya kuwa Torati na Injili vilikuja baada ya yeye?
Ndio. Okay.
Yaani kwamba kuna watu wa kitabu Mayahudi na Wakristo hapo walikuwa wanaweka hoja za Ibrahimu kutaka kumtia kwenye dini fulani, hali ya kuwa hizi Torati na Injili vilikuja Ibrahimu kashapita.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wanataka wamzungumzie uongo.
Kitabu wanambatiza marehemu.
Ehe. Sasa ndio hii hoja ikaja hivi, angalieni nyinyi, anasema mnabishana katika yale anasema mlio yajua, mbona sasa mnabishana katika yale msio yajua?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae na nyinyi hamjui. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu, wala hakuwa katika ushirikina.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hapa ndio wanajibiwa Mayahudi hizo hoja.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hawa wote walikuwa ni Waislamu, Wakristo, Ukristo, na ndio maana hata Yesu mwenyewe alipokuwepo Ukristo haukuwepo.
Ndio. Okay.
Ukristo ulikuja baada ya Yesu, na ndio maana tunawaambia mwanzo wao wote walikuwa ni Waislamu, ila walikuja kukengeuka baada ya Yesu. Ndio maana tukasoma hapo Tulisoma hiki kitabu, labda umesahau tu kwamba baada ya kuondoka Nabii Isa ndio wakakaa makundi ya wanavyuoni wanne wakashauriana dini sasa ndio wakapanga dini za uongo.
Ndio.
Kundi moja likabaki, makundi manne matatu yakakengeuka. Sasa tulishasoma hapo, labda ulisahau.
Tumeshasoma. Tunaenda kwenye swali lingine.
Ehe, sasa kabla ya kwenda kwenye swali lingine, kwa hiyo tunaona sasa kwamba Musa, manabii wote kuanzia Ibrahimu nani, hakuna nabii ambaye alikuwa Mkristo.
Ndio.
Na ndio maana swali hili sasa kwa mujibu wa aya hii ambayo inaliweka kwa mujibu wa aya kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ndio.
Namuuliza Ndacha, Ibrahimu alikuwa dini gani kwa mujibu wa Biblia?
Okay.
Na asije akaja akaungaunga maandiko kama mabehewa. Oh, tuyafunulia alinywa ule mto, ule mwamba ulikuwa Kristo, si nani? Yaani akija huko nitamfumua vibaya. Ataunga maandiko kama mabehewa tena.
Ibrahimu alikuwa dini gani?
Ibrahimu alikuwa dini gani kwa mujibu wa maandiko? Hilo la kwanza. La pili, Yesu alikuwa dini gani?
Okay.
Yaani na Yesu pia alikuwa dini gani ili asiwe Muislamu? Sababu vitabu hivyo imethibitisha. Kaileta mwenyewe hii.
Okay.
Imethibitisha. Sasa twende huko nakosema sasa.
Tunakuja kwenye swali lingine sasa, kwa sababu sisi tunachotaka tukujua Allah kwani ana dini ngapi? Tunakuja nani hadithi nafikiri za Lulu Marjani 154, ukurasa wa 154. Hapa inathibitisha kwamba inaonekana kwamba Mtume Muhammad alithibitishwa kwamba aliondolewa ile hofu na Mnasara
Na Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nawfal ambaye alikuwa Mnasara, ambaye tuseme kama kawaida Ndacha hapa kauliza huyu nani alikuwa ni dini gani? Huyo Waraka yeye alikuwa dini gani? Kwa sababu inaonekana kwamba Waraka kama wewe ulivyosema, umesema Waraka alikuwa ni Mkristo kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu. Maana yake je, Uislamu ulimkuta Waraka? Sawa, lakini twende tujibu hiyo hoja kwanza ya kwamba huyo Waraka alikuwa dini gani? Na je, Allah ana dini ngapi kama Waraka naye alikuwa na dini?
Sasa unajua hili swali nilishajibu.
Ndio. Sawa.
Waraka bin Nawfal ni Mkristo na alivyokuja kukataa, kaungana na mimi na alisoma huo katika Al-Lulu wal Marjani, alisoma ukurasa wa 54.
Okay. Ndio.
Hii hapa.
Ndio.
Ukurasa wa 54. Ukurasa wa 54 ambao yeye ndiye alisoma, ambao inasema bana maandishi madogo mpaka tumie miwani.
Ndio.
Anzia hapa kushuka chini.
Okay. Anasemaje? Nifukieni, nifukieni. Na wakamfunika hata hofu
Shuka chini kidogo aliposoma yeye.
Okay.
Maka alisoma sehemu tu kidogo.
Khadija, walai niliogopa juu ya nafsi yangu. Khadija akamliwaza, hapana, walai ala hata kudhalilisha abadani. Hakika yako unaunga udugu, unabeba mazito, unatoa kisichopatikana na wengine, unakirimu wageni na unasaidia katika matukio yake. Khadija akaondoka naye mpaka wakafika kwa Waraka bin Nawfal. Hapa ndo alipoanzia. Ibn Asadi Ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija, na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo kabla ya Uislamu, na alikuwa anaandika kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo alikuwa hii hapa ndo alipokuwa analenga hasa.
Aha.
Ndio.
Lakini kuna maneno hapo labda umeyasahau.
Ndio.
Kasema Waraka bin Nawfal ndio alienda kumthibitishia kwamba hakutokewa na shetani, si ndio?
Kumuondolea hofu. Ndio.
Anasema yeye alitokewa na Muhammad, alitokewa na shetani pangoni.
Ndio.
Kwa hiyo Hadija akaja kwa Hadija, kuja kwa Hadija, Hadija akampeleka kwa Waraka bin Nawfal kwenda kumuondolea hofu kwamba kule pangoni hakutokewa na shetani, katokewa na malaika Jibril.
Ndio. Ndio.
Kwenye kusoma hapa kuna sehemu umekuta katokewa na shetani.
Hapo shetani hapana.
Kwa hiyo kwanza nataka Ndacha aache uongo. Alafu anasema anataka mdahalo wa kielimu. Lakini haya maneno aliyoyasoma aliyoyanukuu sio aliyoandikwa. Anasema kwamba Muhammad katokewa na shetani pangoni, hali ya kuwa, hebu tuanzie hapa kidogo.
Ngoja mwalimu, kabla hata hujasoma. Yeye maelezo yake nataka niongezee hapo. Maelezo yake anatoa kwamba Muhammad mwenyewe alisema kwamba najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hiyo yeye ndo ameunganisha hapo.
Nasema ngoja kwanza. Sasa unamjibu, unamsaidia.
Hata kwenye maelezo kule alikuwa anaongelea kama hivyo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ndio.
Kwenye maelezo haya hapa aliposoma maneno hakuna.
Hapa. Ndio.
Nachokanusha kwamba asisome kitabu afu akaingiza maneno ambayo humo hayamo.
Hapo kweli hayapo.
Hayamo. Kwa sababu tukisema kwamba wao kuna sehemu hapa hakuna kwenye hadithi.
Ndio. Ndio.
Ehe, labda sasa aje na kitabu kingine, lakini hapa alichoeleza hakipo.
Kweli hiyo haipo.
Unaona? Kwanza hakipo.
Ndio.
Alafu na hakuna kitabu kilichosema Muhammad katokewa na shetani.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu kisa kinaanza kwamba Muhammad alitokewa na malaika na alivyokuwa anaenda, na ikiwezekana kuthibitisha mimi nitathibitisha hapa hapa.
Ndio.
Unaona? Mimi naomba nithibitishe kwa sababu lengo letu watu wajifunze.
Sawa.
Naomba nithibitishe.
Ndio.
Manake hii ndio sehemu nikiacha vipolo kuna mida itaonekana kama vile hatujafundisha, wakati lengo sio Ndacha kuelewa.
Ndio.
Lengo na watu wafanyeje?
Ambao tayari wameshamsikia.
Waelewe. Ehe.
Kwa sababu Ndacha inaweza anajina hebu naomba anzia hapa juu hapa.
Sawa.
Hebu waambie kwanza kitabu gani?
Hii kitabu kinaitwa Historia ya Mtume Muhammad.
Haya.
Okay. Naanzia hapa anasema, asema Mtume, nikasoma kisha akaenda zake, nikabumburuka kutoka katika usingizi wangu, nikaona kama kwamba moyoni mwangu mmeandikwa maneno hayo, nikatoka. Hata nilipofika nusu ya jabali na teremka, nilisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, ewe Muhammad, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibrili.
Tulia kwanza hapo hapo. Tunakuta hapo Muhammad hajafika kwa Bi Khadija.
Ndiyo.
Akiwa anaondoka baada ya ile tukio, anaondoka katika ile pango, hata hajafika nusu ya jabali, akasikia sauti ikitoka mbinguni ikimwambia, ewe Muhammad, hebu rudia, wewe ni mtume
Ndiyo. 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 Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibril.
Kwa hiyo Jibril alijitambulisha mwenyewe, sio Waraka, si ndio?
Ndiyo.
Sawa, endelea.
Sawa. Nikainua kichwa changu kutazama mbinguni, nikamwona Jibrili kwa sura za mtu mwanamume.
Kwa hiyo Jibril tayari Mtume sawa sawa alimuona malaika Jibril kwa sura ya mwanaume. Hapo bado hajakutana na Khadija wala Waraka bin Nawfal. Endelea.
Naruka sasa nakuja huko. Hata nikaja kwa Bi Khadija akaniambia, wewe Habari Kasimu, ulikuwa wapi? Nimeleta watumishi wangu kuja kukuita mpaka wamefika Maka na wewe bado hujafika.
Kwa hiyo hapo ndo anakutana na mkewe sasa.
Okay.
Ndio anamwambia mimi nikutafuta, leta watumishi, endelea, kwa sababu alikuwa anapelekewa chakula kule. Endelea.
Nami nikamueleza niliyoyaona. Bi Khadija akaniambia, chukua bishara njema ewe mwana wa ami yangu.
Subiri.
Nikamueleza niliyoyaona.
Kwanza Mtume swalla salama akamueleza kilichofanyaje?
Alichokiona.
Kwa hiyo tayari alishamhadisia alichokiona mpaka malaika anamtokea mpaka anafika nusu ya jabali. Kwa hiyo mtume anaondoka anajua ameshapewa utume, sio kwamba Waraka ndio aliyemthibitishia. Waraka alienda tu, mfano leo.
Ndio.
Kwa mfano.
Ndio.
Yaani mfano mimi ni daktari, alafu Ndacha mkewe ni mgonjwa.
Ndio.
Analetwa hospitali kwangu na kuja kumpima, namwambia mkeo mjamzito. Kwa akili za Ndacha mimi mke wake ndio nimemtia mimba. Itakuwa akili hiyo?
Hapana.
Kwa hiyo daktari akikwambia huyu anaugua malaria ndio atakuwa amekupa malaria, si ameangalia dalili?
Ndio.
Kwa hiyo Waraka bin Naufal alikuwa ni msomi kama inavyoonyesha, alikuwa ni msomi wa Injili. Kwa hiyo baada ya kuona dalili akajua huyu ni mtume.
Ndio.
Kwa hiyo kwa dalili, lakini dalili hizo tayari Mtume swalla salam alikuwa anajua.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hoja iko hivyo. Sasa yeye aliposema kwamba shetani ndio alimtokea akasoma kitabu hiki, kasoma ukurasa gani? Ukurasa wa 54, maneno hakuna. Kwanza hilo akanushe.
Sawa.
Ehe. Twende katika hoja.
Sasa katika hoja yake sasa, yeye yupo na shida na Waraka.
Waraka
Alikuwa kafiri. Wewe ukasema alikuwa Mkristo. Je, dini yake sasa ya Ukristo ni dini sahihi au ni kafiri ambayo ya mtu ambaye alimthibitisha mtume? Alimtolea hofu mtume?
Dini ya nani haikuwa, sio dini ya Mungu. Kwa sababu tushasoma kwamba watu walikaa. Ukristo wameanzisha watu, kwa sababu hata Yesu yupo duniani, Ukristo hakuna. Ukisoma Matendo 11:26 kwamba wakaenda Tarso, hata akamtafuta Sauli, wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza Antiokia. Ukisoma Biblia ya Katoliki Imprimatur inasema Kristo maana yake, Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Ndiyo.
Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Wapagani hao walifahamu jina neno Kristo kama jina la ukoo, si kama jina la cheo kwa asili yake, yani mti wa mafuta au Masia. Kwa hiyo Wakristo, Ukristo umeanzishwa na watu, kwa hiyo umeboreshwa.
Okay.
Umeboreshwa tu, lakini kwamba walioanzisha ni watu, tena ni wapagani. Sasa haiwezi kuwa dini ya Mungu. Dini ya Mungu ni Uislamu, na tumeona tumegusia sheria ya dini ile ile 42:13 tuliomuhusia Nuhu, Ibrahimu, Musa na Yesu na wewe Muhammad wa kufunulia.
Ndiyo.
Kwa hiyo manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo anapouliza swali, je, kwa sababu huyu Waraka bin Nawfal alikuwa ni Mkristo.
Ndiyo.
Je,
Akamthibitisha mtume. Akaona nimesoma vitabu vinathibitisha kabisa huyu ni mtume wa Mungu. Mtu sasa ambaye ni kafiri anamthibitisha mtume. Yaani wewe ukikubali kwamba Waraka ni kafiri, maana yake kafiri ndo alimthibitisha mtume.
Kwanza kama nilivyojibu. Sasa labda nikujibu kwa haya.
Ndiyo.
Tunasoma 13:43 Qur'an.
Okay.
13. Hebu naomba nisaidie 13:43 hapo Qur'an.
Ndiyo.
13 Surah Rad.
43.
Naam.
Okay.
Hapo sasa
Na hapo hapo alikuwa anaweka hoja nyingine kwamba kama utasema Ukristo ni dini ya Mungu, sasa Mungu atakuwa na dini ngapi?
sasa Sijasema Ukristo dini ya Mungu hapo.
Kama utasema Ukristo si dini ya Mungu, maana yake ni ukafiri, maana yake Waraka alikuwa kafiri.
Wala alikuwa kafiri ndio. Yaani ile jibu liko wazi. Sasa kwa Mkristo, kwa mimi nisema Muislamu.
13 ngapi?
43.
43. Waraka alikuwa kafiri. Je, sasa Mnakubali kwamba kafiri alianza kukiri kwamba mtume ni mtume?
Si Mkristo? Ah, huko tutaenda. Kwanza tusome.
Na waliokufuru wanasema wewe hukutumwa, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na ninyi, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Unaona sasa? Unaona sasa? Angalia sasa hoja hiyo ya Waraka yeye kuwa kafiri, maana ni Mkristo ni kafiri.
Ndio.
Sasa kuwa kafiri alafu anamthibitisha mtume ni hivi. Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahida baini wa bainakum. Unaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema na wanasema waliokufuru wewe sio mtume.
Ndio.
Sema, naambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme kuwa Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Ndio.
Waman indahu ilmu alkitabu, na wale ambao wenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Injili iliyo sahihi na Taurati iliyo sahihi amezikuta habari za Nabii Muhammad humo. Kwa hiyo Waraka bin Nawfal anathibitishwa na hiyo aya kwamba kila aliyesoma kitabu anajua habari za Muhammad, anajua ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo hata Mayahudi kumkataa Muhammad walikuwa wanajua kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, ila tu hakumtaka kwa sababu alikuja ni Mwarabu, alitaka awe Myahudi mwenzao.
Okay.
Ndio hicho tu. Kwa hiyo wanajua kwamba na hata huyo Ndacha anajua Uislamu ni dini ya Mungu.
Anajua
Anajua.
Kwamba Uislamu ni dini ya Mungu.
Anajua fika.
Mbona kila siku na mwishoni wa zile video kakataa akasema Uislamu sio dini ya Mungu.
Sio dini ya Mungu, hajatoa andiko lakini.
Ndio, hajatoa andiko.
Hajatoa andiko.
Ndio.
Hebu 626 Qur'an.
626.
Naam.
Sasa Ndacha kama anajua
vitabu anavyo, anavisoma, lakini anasoma kama kasuku.
Sasa kama anajua kwa nini anafanya hivyo?
Sasa ubishi tu.
Na hii ndiyo njia ya Mola wako mlezi iliyonyooka. Tumezipambanua aya kwa watu wanaokumbuka.
Unaona, na dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Okay.
Kwa hiyo Uislamu ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. 3:19 Qur'an. Rudi hapo 3:19.
Okay. Hata anajua Uislamu ni dini ya Mungu.
Anajua. Yes, dunia tu imemshika.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi unamuona analalamika, oh, hataki mdahalo, hataki kwa sababu wafadhili washamkimbia. Alikuwa wafadhili wanamfadhili, sasa hivi hawezi kuandaa mkutano, anataka sisi tuandae. Haya malalamiko haya, anataka tuandae kwa sababu wafadhili wamemkimbia. Alipokuwa anajua mwanzo, kabla mimi hatujakutana, alikuwa anahangaika akitegemea kwamba
Tatu ngapi?
3:19.
Sawa.
Sasa wafadhili sasa hivi hana. Kwa sababu mwanzo alionekana anajua, kipindi hatujakutana.
Ndio.
Alionekana anajua kwamba kila, ndio maana namtaka Sui Mazinge, namtaka nani? Namtaka Sule, na Sule alimbomoa siku ile. Ndio maana sasa hivi analalamikia kina Muholo, anataka watu wengine.
Sule mtaji.
Amtake Sule sasa hivi.
Sawa, anasema bila ya shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na waliopewa kitabu hawakuhitalifiana ila baada ya kuwajia ujuzi kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayezikataa ishara za Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Unaona? Kwa hiyo dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Okay.
Unaona? Na waliopewa kitabu Wanazikataa baada ya kuja elimu, ndio watu wakaanzisha, yani watu wakuwa wajanja wajanja.
Ndio.
Yani mfano kama si mwanzo tulikuwa na chama kimoja.
Ndio.
Lakini watu wakuja kuelevuka na baadaye ndio ikaongezeka vyama vingine sasa hivi tunavyo. Lakini mwanzo tulikuwa na chama kimoja tu. Ndio katiba zinabadilishwa na nini kwa sababu watu wametanuka sasa. Kwa hiyo dini ni moja tu. Watu walipokuja sasa kuwa wajanja wajanja, anaona ala, kumbe dini watu wanaanzisha na wao.
Okay.
Kwa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu inabaki kuwa moja tu. Sasa kuna hoja, alisoma kitabu kingine.
Ndio.
Alisoma kitabu cha nadhani hapo uliona.
Ndio, kinaitwa Halali na Haramu 223.
Nacho.
Muislamu anaamini Ukristo na Uyahudi ni dini sahihi.
Haya.
Ndio.
Alisoma ukurasa wa 223.
23.
Naomba funue hicho kitabu.
Sawa.
Yaani mimi hebu kionyeshe kwanza maana jamani alikuja na kitabu hiki.
Okay.
Unaona? Kitabu hiki hapa, Halali na Haramu katika Uislamu, akasoma ukurasa 223. Hebu naomba tusome. Yaani ili ajue kwamba mimi Ndacha, mimi sio mbabaishaji kama yeye. Mimi napitia majibu yake afu nafundisha.
Okay.
Sasa itegemea hapo ndo kanikanyaga kwa kanikaanga. Makata Waislamu waliotumia hizo klipu Wali yaani wanasema da makatamba.
Ndio. Mimi nataka nisome kabisa hapa. Anasemaje?
Chanzo cha haya, okay. Chanzo cha haya ni kuwa mume lazima aheshimu itikadi ya mkewe ili iwe ni dhamana ya kuweza kuishi pamoja kwa wema. Na Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
Haya.
Tuishie tu hapo.
Umesikia hapo eh?
Ndio.
Kwamba Muislamu anaamini Asili kwamba ni dini za nani?
Ndio. Asili. Ndio. Za Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sasa sikiliza kwanza hapo. Angalia sasa mimi ninavyojibu.
Ndio.
Mimi sikwepi.
Ndio.
Na sikatai kitabu.
Ndio.
Sasa mimi nataka nikuulize mfano kabla sijajibu hapo ili twende sawa na watazamaji wetu waweze kufahamu.
Sawa. Ndio.
Hivi kwa mfano akitokea Mkristo akaiba au akawa fisadi, unaweza ukasema Ukristo ni wizi?
Ndio. Ndio. Hapana.
Kwa hiyo kuna Muislamu alafu kuna Uislamu.
Ndio.
Kuna Mkristo alafu kuna Wapo Waislamu ambao kuna amri anakuambia bwana dini dini tu bwana.
Mkristo. Ndio.
Kwani kule si wanamwabudu Mungu na si Mungu?
Ndio.
Mwingine anakuambia bwana yani Mungu si Mungu tu bwana. Yani hata akikuta watu wanaabudu mashetani, anasema no, si wanaabudu Mungu kama sisi.
Ndio.
Kuna mwingine, kuna watu ambao nao wanajiita Waislamu.
Ndio.
Wanasema hivi kwamba Nabii Isa alisulubiwa wala hakufia msalabani.
Ndio.
Unaona? Na misikiti wanayo.
Okay.
Sasa uwezi ukaweka hoja ya Mwenyezi Mungu kwa sababu swali lake halikuuliza kwamba Waislamu wanaamini nini.
Okay.
Swali liliuliza Mungu ana dini ngapi? Unaona kwanza ni tofauti hapo.
Ndio. Allah ana dini ngapi?
Ana dini ngapi? Sasa unaposema tu Waislamu wanaamini, unaona?
Ndio.
Hebu soma kwanza hapo.
Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Bila kutazama yale yaliyopotolewa ndani yake.
Tulia, tulia. Unaona sivyomuelewa mwandishi?
Okay.
Bila kutazama yaliyopotolewa ndani yake. Sasa kama utazami kilichopotolewa, si kila kitu utafata. Kiambiwa Yesu Mungu utakubali.
Okay.
Kiambiwa si Yesu hivi utakubali. Kwa hiyo sisi tunaopotoa kwa kile kilichoharibiwa sisi tunakiweka pembeni, kwa sababu Qur'an inasema sura 5:48 kwamba tumekuletea kitabu cha Qur'an kwa ajili ya kubainisha haki na kuhukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa na haya ndiyo yaliyosalimika. Kwa hiyo lazima tuangalie yaliyoharibiwa yaliyosalimika. Sasa ukiwa wewe hupotoi yaliyopotolewa, basi wewe utakosea. Kwa hiyo sasa kuamini Muislamu ni tofauti.
Okay.
Ndio maana nikatolea mfano Mkristo akiiba sio Ukristo.
Ndio.
Sasa hoja hii yeye hajamuelewa. Mimi sikatai hiyo hoja. Ni kweli wapo Waislamu wanaamini hivyo.
Ndio.
Wapo Waislamu wanaishi na mwanamke Mkristo.
Okay.
Nakwambia dini dini tu.
Ndio.
Na yupo Muislamu anaishi na Mkristo, na yupo Mkristo anaishi na Muislamu, na wanaishi wanazaa watoto.
Ndio.
Sasa dini imewaruhusu hivyo? So wanaamini kwamba bana dini. Acha hilo. Tumewakuta Waislamu, mimi kuwakuta kwa macho yangu Waislamu wanakula nyama ya nguruwe Kilwa huko.
Okay.
Kwa kina Kingunge kwa Bali Mwili kule. Tulienda kule.
Ndio.
Unaona? Wanakula nyama ya nguruwe, sio kuhadisiwa, mimi nimeona kwa macho. Tumeambiwa, tumekataa, tukaenda kuthibitisha, tukawakuta. Sasa ukimkuta Muislamu anakula nguruwe ndio Uislamu umeruhusu. Sasa hoja kwamba Muislamu anaamini, sasa kama anaamini hivyo, sio Uislamu unaamini hivyo.
Okay.
Ila kitu ambacho nataka nimthibitishie, kitabu hicho hicho, hebu fungua ukurasa wa 413.
413.
Sasa hapo ndo tutaelewana vizuri.
Okay.
Sasa ndio namwambia na yeye afungue ukurasa wa 413.
Ndio.
Soma hapo.
Anasema kwani tunaona kuwa Qur'ani haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina la watu wa kitabu na enyi ambao mmepewa kitabu.
Endelea.
Ikiashiria kwa mwito huu kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
Endelea.
Na kuwa baina yao na Waislamu kuna ujamaa na udugu kwa ajili ya asili moja ya dini zao ambayo Mwenyezi Mungu aliwaleta mitume yote kuja nayo.
Kuja nayo, kuja nazo.
Kuja nayo.
Ukisema kuja nayo ni moja ama Kwa hiyo asili ya hao Wayahudi na Wakristo, dini yao ni moja, asili yao ni Uislamu.
moja. Ndio. Okay.
Asili yao wote hao ni Uislamu, kwa sababu hizo zimekuja wakati Uislamu ushatangulia, lakini wakajinasibi. Na ndio maana Qur'ani inasema, hebu soma 5 10 5 5 5 14 5 14 Qur'an.
Sawa.
5:14 Qur'an. Alafu tutamuuliza Mtume swalla sallam kuhusu hiyo hoja sasa hapo anasemaje?
Sawa.
5:14 Qur'ani anasema, na kutoka kwa wale waliosema sisi ni Manasara tulichukua ahadi yao, lakini wakasahau sehemu ya waliokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka kati yao uadui na chuki mpaka siku ya Kiyama, na hapo Mwenyezi Mungu atawaambia waliokuwa wakiyafanya.
Unaona? Sasa kama Mungu dini yake vipi uwepo uadui? Kwa hiyo kwa wale waliosema sisi ni Wakristo walijiita wenyewe.
Okay.
Yaani hakuna sehemu Mungu anasema kuweni Wakristo. Hakuna sehemu Mungu asema hivyo.
Okay.
Ila wao wamejiita wenyewe na Mungu akachukua ahadi kwao. Lakini wakasahau yale waliokuwa wamechukua ahadi.
Okay.
Kwamba wamesema sisi bwana ni Wakristo.
Okay.
Unaona? Mungu akawapa masharti, mtatii maagizo ya Mwenyezi Mungu, kuamini Mwenyezi Mungu mmoja na kuamini hao Isa ni mtume wa Mungu. Lakini wakakengeuka baadaye wakaanzisha wakamwabudu na Yesu mwenyewe huyo huyo. Sasa tumuulize Mtume swalla salam anasemaje?
Ndiyo.
Mtume swalla salam anasemaje?
Ndiyo.
Aha. Hadithi hebu soma hapo.
Sawa.
Taja hadithi ya ngapi?
Ukurasa wa 987 Al-Lulu wal Marjan, hadithi 1702, hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume amesema, hakuna anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika fitra.
Na kitabu hicho ambacho naye na hakuna anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika fitra.
Okay.
Fitra kwa maana ya Uislamu.
Fitra maana yake Uislamu.
Ni Uislamu. Ehe.
Ni wazazi wake wawili ndio wanayemfanya awe Yahudi au awe Mnaswara au awe Majusi.
Yaani wazazi sasa ndio wanambadilisha mtoto. Ina maana hata wewe unayezungumza wewe ulipozaliwa ulikuwa Muislamu. Ndacha alipozaliwa sio yeye, hata baba yake na babu yake walikuwa ni Waislamu. Ila wazazi ndio waliowabadilisha kuwaingiza kwenye Uyahudi ama Ukristo ama Umajusi. Mfano, mtoto yeye anapozaliwa anakuwa ni Muislamu, na ndio maana anaenda kubatizwa ili kuondolewa kwenye Uislamu aingizwe kwenye itikadi nyingine. Na ndio maana baadhi ya makanisa kwamba mtoto akifa akiwa hajapewa komunio sio ya kwanza sio kipaimara, hawamziki kisheria. Kwa sababu anasema huyu hajawa Mkristo, kwa sababu anajua anapozaliwa anazaliwa ni Muislamu.
Okay.
Na ndio maana ukiona mtoto wa Kiislamu akizaliwa hakuna sehemu anaenda kusilimishwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Hamna sehemu kwamba anaenda asilimishwe, mtoto amezaliwa tunaenda kumsilimisha. Isipokuwa akizaliwa kwenye Ukristo, ili awe Mkristo lazima aende akapewe si komunio, akapewe si dini ili kuingizwa kwenye hiyo imani. Ndio Mtume swalla salam anazungumza. Kwa hiyo asili ya wote, watu wote asili yao ni moja tu, dini yao ni moja ya Mwenyezi Mungu, wamezaliwa wakiwa ni Waislamu.
Okay.
Kwa hiyo ndio asili. Hayo ni maneno ya Mtume swalla salam, ni hadithi. Na kitabu hiki yeye alikileta, maana yake anakikubali.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ndacha, hebu kionyeshe kwanza kione. Jamani, hiki hapa ndio kilicho hiki hapa. Ukurasa wa 987.
Okay.
Umeifunika?
Ndio.
Hebu ifunue, kuna sehemu tumalizie hapa.
Sawa.
Na kuna kitu kidogo tulikisahau, tutakimalizia kwenye pale sehemu kwa sababu tutashuka chini.
Sawa. 987. Hadithi 1702. Tunaendelea hapa. Kama anavyozaa mnyama aliyekamilika, hivi mnamuelewa katika hao aliyezaliwa amekatika sikio au kiungo kingine?
Ndio Mtume anauliza, je, katika ushe kumuona mnyama, yani mnapozaliwa umekamilika kuwa ni Muislamu? Ndio Mtume akatolea mfano, je, ushe kumuona mnyama amezaliwa akiwa amekatika sikio?
Okay.
Yaani kuna kiungo kimoja kimekatika? Haiwezekani, kwa maana akizaliwa amekamilika, na mwanadamu akizaliwa amekamilika. Endelea.
Ndio. Ndipo Abu Huraira akasema, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Kwa hiyo mwanadamu maumbile yake ameumbiwa Uislamu, na hii pia ni aya ya Qur'ani sura ya 30 aya ya 30.
Okay.
Unaona kwamba uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Dini hii ndiyo umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu na hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapozaliwa, mtoto akizaliwa anazaliwa Muislamu.
Okay.
Anazaliwa Muislamu. Kwa hiyo wote waliozaliwa walikuja, hata huyo Ndacha kuingia kwenye Usabato alianzia Ukatoliki. Baadaye ndio akakengeuka akaingia kwenye Usabato. Na ndio maana hata leo ukikuta mafundisho yake na kina Danieli wanapingana.
Okay.
Lakini wote ni Wakristo, ila yeye alianzia huko.
Okay.
Asili yake alianzia huko, lakini walianzia kwenye Uislamu. Kwa hiyo hata Danieli alikuwa ni Muislamu, baadaye tu alivyoingizwa kubatizwa ndio akabadilika akaondolewa. Na Mtume anawaambia kwamba wazazi wawili ndio wanaweza wakawafanya kuwa majusi. Kuna majusi, kuna madhehebu fulani ya majusi wanaabudu moto. Kuna Wakristo na Wayahudi, Judaism.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo na maana kila anayezaliwa ni Muislamu, na kwa sababu ulileta Alulu al-Marjan kasome hiyo hadithi, kwa mimi majibu nimetoa, ile anayakimbia.
Okay.
Yeye anakimbia majibu.
Sawa, ulisema tunamalizia hapo alafu tumuage Ndacha tumuite.
Kuna kipengele hapa tumalize. Ehe.
Ndio.
Hebu shuka chini hapo.
Okay. Nimalizie hapa hapa.
Malizia.
Anasema watu wa kitabu enyi au wenyi mliopewa kitabu ndivyo wanavyoitwa, ikiashiriwa kwa mwito huu kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni na kuwa baina yao na Waislamu kuna ujamaa na udugu kwa ajili ya asili moja za dini zao ambayo Mwenyezi Mungu aliwaleta mitume yote kuja nayo.
Naam. Kwa hiyo mitume wote walikuja na dini moja. Kwa hiyo hawa wote walisema Wakristo walikuwa Waislamu, Mayahudi walikuwa Waislamu, lakini asili yao dini moja ambayo mitume wamekuja nayo ndio ile tuliyosoma 42:13, imekuhusia sheria dini ile ile. Shuka chini hapo. Kikanukuliwa nini?
Amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Qurani 42:13.
Unaona tulisoma kule.
Ndio.
Kitabu hicho sakakileta mwenyewe.
Ndio.
Sikakionyesha hicho.
Ndio.
Sasa mimi majibu alivyosema sijajibu wakati nilitoa aya hiyo na kaleta kitabu na kitabu hicho kinathibitisha aya ile ile niliyoitoa mwanzo. Sasa undacha kuna elimu kweli hapo, nataka mdahalo. Kuna nini sasa?
Okay.
Mimi nadhani mtangazaji umenielewa.
Nimekuelewa.
Kama umenielewa yeye abakie na ubishi wake. Lakini bado mimi nimemwachia swali. Aya gani Ibrahimu alikuwa dini yake ni Mkristo?
Kristo.
Na Yesu alikuwa dini gani ili asiwe Muislamu?
Okay.
Na anijibu kwa vipengele, kwa ushahidi, asiunge maandiko kama mabeheo ya treni.
Okay. Okay.
Mimi nimetoa haya ambazo zimenyooka.
Ndio.
Akaleta kitabu na mimi hicho hicho nikamfundishia.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo bado mimi nitabaki kuwa mwalimu, yeye nimegeuza kuwa ubao. Kwa hiyo Ndacha mimi wewe nimekutengeneza ni ubao na kuchora chora na chaki ili watu waweze kujua.
Na mimi nitaongeza swali hapo hapo kwa Mwalimu Ndacha kwamba je, mtu anazaliwa akiwa dini gani?
Naam.
Kutoka kwa Ibrahimu, kutoka kwa Isa, alafu sasa baadaye kwa mtu.
Sawa kabisa.
Mtu akizaliwa anakuwa dini gani?
Sawa kabisa. Hilo swali zuri. Hilo swali zuri. Kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa dini gani?
Okay.
Kabla hajapelekwa kanisani, hajapelekwa popote, anakuwa dini gani? Naye athibitishe kwa mujibu wa vitabu. Subutu.
Sawa mwalimu, mimi naona tumalize tu tuongee hilo, na kama ulivyojibu kuhusiana na midahalo kwamba mnamkimbia kimbia kama mtaandaa mtafanya nini, umalizia unayomalizia, niende kwingine.
Kwanza mimi nasema Ndacha analalamika sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi ninaamini kwamba Ndacha sasa hivi wale wadhamini washamkimbia baada ya kuonekana, maana alionekana kwamba anatikisa Uislamu, lakini kuja huku akakutana na vigongo. Tumempiga vigongo Tanga kule, mimi na mwenzangu Mazinge tumeenda huko, baadaye tukaandaa mkutano na Sule kapiga vigongo. Sasa hivi analalamika, anataka tumwandalie mkutano. Sasa mimi ninachosema tu, mimi binafsi siwezi kuandaa mkutano na sisi wahadhiri hatuna uwezo kwa sasa hivi wa kuandaa mikutano. Isipokuwa mikutano mpaka Waislamu washirikiane na sisi.
Okay.
Mimi nasema kama atatokea Muislamu yuko tayari kutudhamini tufanye mkutano, yani mimi niko tayari kuanzia leo.
Ndio. Okay.
Niko tayari. Lakini kitu ambacho mimi nasema kwa sababu maswali Ndacha aliuliza na mimi nilivyojibu siku ambayo nimejibu, kesho yake tu akawa ameleta hizo clip.
Ndio.
Ni kwamba yeye anavyo vifaa.
Okay.
Ila mimi sasa kwa sababu vifaa, ila kwanza ninachowaambia Waislamu, nahitaji betri za kamera.
Okay.
Kuna kamera naitumia japo ni ndogo na haina uwezo, lakini walau kujibu hoja kwa haraka haraka, hata nikiwa nyumbani usiku naweza nika rekodi nikajibu haraka haraka. Sifano kama leo nimempata simulizi, lakini zimepita siku. Kwa hiyo kadri wakiulizwa swali ikiwa haijajibiwa, inaonekana kama vile tunaogopa. Na hata hapa katikati wale ambao Waislamu wametuma clip wanaweza kahisi da au shehe katukimbia, lakini kumbe mimi sina vifaa. Kwa kwanza naombeni betri. Thamani ya betri ni shilingi 50,000 mpaka 45.
Okay.
Kwa hiyo nahitaji ikiwezekana betri mbili, alafu na kadi ya angalau GB 64 au 120.
Ndio.
Naomba Waislamu ambao wana uwezo, namba yangu nitaitaja hapo, na nakuomba wanasimulizi hii tangazo langu hili liwafikie watu. Tena ikiwezekana liweke mwanzo kwamba Waislamu tunahitaji vifaa.
Sawa.
Hii dini dini yetu sote. Kwa sisi tunajitolea muda wote tunasoma. Hata hapa leo umeona kuna vitabu vimetumika. Hivi vitabu sikununua kwa hela yangu, ni Waislamu zile ambazo mnatuma. Na mimi ukinitumia hela nanunua vitabu. Mimi nanunua silaha za kufanyia kazi ya dini. Kwa hiyo silaha za ni vitabu. Na ndio vitabu ninavyo vingi. Mimi nina vitabu ambao Ndacha vingine hajawahi kuvisoma. Kwa hiyo nawaombeni Waislamu, tunahitaji mtuchangie. Wewe chochote ambacho unaweza, kwa sababu naamini kama mtu mmoja anaweza kanunua beti shilingi 50,000 au 45 ukienda Kariakoo. Sasa hata wewe unajua hizo bei.
50,000 hizo kadi zinauzwa, kwa mfano kadi zipo za 50,000, 60, 80 mpaka laki.
Sasa mimi nataka tu angalau ile hata GB 64, sijajua ni shilingi ngapi.
64 inacheza hapo kwenye 60,000, 50.
Kwa hiyo Waislamu Nyinyi ndio mnaweza kununua. Mimi nitajitolea muda wangu kusoma vitabu na kufanya kazi ya Mungu, lakini naomba tuchangie kwa sababu haya mafundisho yanaenda mbali sana. Ni watu wengi wanatutafuta sana. Na mimi napigiwa simu na watu wengi, na hata wao wanakupigia huwa wanaomba namba kwako. Na unawatumia. Mimi kuna watu washanipigia Uingereza, sio watu wengi tu wanafuatilia haya tunayoyafundisha. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yule ambaye Mwenyezi Mungu atamshika mkono kunimuelekeza kwangu, basi jua Mwenyezi Mungu ametaka. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamesikia hili tangazo, naomba mnichangie, ninunue vifaa tuweze kuifanya kazi hii. Kwa hiyo Ndacha analalamika, lakini sasa hivi ulimwengu umebadilika kidogo. Sasa hivi kuna ulimwengu wa teknolojia. Inawezekana Ndacha yuko Kenya, mimi niko hapa, tunaweza tukaruka live. Tukawa tuko pamoja wote kwa wakati mmoja bila hata ule mikutano ya uwanjani. Lakini kama tutapata wafadhili basi tutakodi ukumbi, mimi Ndacha namuhitaji muda wowote. Sababu mwenyewe ametangaza kwamba yuko tayari kufanya mkutano na Mbogo. Ya mimi nasema muda wowote. Wanasema mchawi ni uchumi tu. Kwa hiyo naomba Waislamu, namba yangu ni 0714 8494 63. Kwa wale walio nje wataanza na jumlisha 255 714 8494 63. Baada ya kusema hayo, mimi sina ziada isipokuwa tuna ahadi ya mada nyingi tu, muda ukipatikana tutakuja kuzionyesha. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.